ZECO ipo kung'arisha maisha yako.
Naomba nichukue nafasi hii kushukuru serikali ya Norway kwa mashirikiano makubwa amekuwa akitupatia Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, na hasa hasa katika eneo la sekta ya umeme. Kama mtakumbuka, Norway wamekuwa ni wadau wazuri sana kwenye umeme, kwenye sekta ya nishati, na wamekuwa wakitusaidia kwa kipindi kirefu sana. Norway wametusaidia katika maeneo mengi sana, hasa hasa tunaita si kwa neno gani zuri la Kiswahili, lakini ile electrification ya umeme kwenye vijiji, upelekaji wa umeme vijijini. Tumepiga hatua kubwa sana. Vijiji vingi vimepata umeme kwa kupitia msaada wa Norway. Walikuwa wakinunulia vifaa vya umeme, nguzo na kadhalika, lakini hata upelekaji wa umeme katika visiwa. Kuna visiwa viwili vya Kokota na Njau, tumepeleka umeme kule wa jua ambao umekuwa ukiwasaidia sasa hivi ni miaka miwili toka waanze. Huu wote ulikuwa ni msaada kutoka Norway. Tunapojaribu kupitia maeneo mbalimbali ya mashirikiano ikiwemo pamoja na ufungaji wa mita janja, smart meter, ambazo hizi zitasaidia pia kuweza kumonita mtumiaji wa umeme hata tukiwa ofisini. Tushaanza kufunga mita zaidi ya 100 ambazo tununua kwa awamu ya mwanzo, na baadaye tutaendelea tena kununua mita nyingine, mita janja kwa msaada wa Norway. Tunaita hizi zinajisoma yenyewe wakati huko ofisini. Lakini pia upelekaji wa utambuzi wa watumiaji wa umeme GIS. Kila mtumiaji wa umeme atatambuliwa wapi alipo. Hii itasaidia pia kupunguza hata ule wizi wa umeme ambao umekuwa ukitokea hapa na pale. Kwa hiyo mradi huu ni mradi mkubwa, ikiwemo pamoja pia kuwajengea uwezo, capacity building kwa watendaji wetu wa ZECO hasa katika sekta ya umeme. Lakini pili, kuweza sasa kutoa mashirikiano kati yetu sisi na private sector ambayo ni wabia wenzetu kutoka Norway.
Katika uhusiano wetu na mataifa ya nje, Norway imekuwa moja katika mdau wetu mkubwa kwa miaka mingi sana ambayo tumekuwa tunashirikiana naye katika kusaidia hali tofauti tofauti za sekta ya energy. Leo hii ilikuwa ni moja katika kukutana, yani lengo la kukutana kwetu ni kuja kufanya kujua yani status ya miradi ambayo ina support. Kwa hiyo lengo ilikuwa ile na kuweza kuelewa changamoto mbalimbali ambazo tunazifesi katika nchi yetu. Hivi tuna matatizo makubwa sana ambayo ya miundombinu ya umeme na vile vile kutokana na matumizi kuongezeka kwa makubwa, kwa hiyo imepelekea kwamba imekuwa tuna uzimikaji au shida mbalimbali zinazosababishwa na umeme. Kwa hiyo tumeweza kukaa kitako na kutafakari namna gani ya kuweza kutafuta wadau kama Norway na wengine ili waweze kutusaidia katika kutatua hali hii. Vile vile tumeona kwamba kikubwa kabisa ni miundo ambayo mbinu tulikuwa tunayo ilikuwa kwa kweli haijazingatia au imepitwa na wakati kutokana na matumizi ya miaka ya nyuma na sasa hivi. Hasa inabidi kwamba tufanye rearrangement au reorganization ya miundo mbinu ya umeme ambayo itaweza kutusaidia kuondoa hali tofauti zinazojitokeza. Norway ilitusaidia, kuna miradi mingi ikiwemo ya katika substation zetu, lakini kwamba vile vile wameweza kutusaidia katika kujenga laini mpya ambazo zile zamani zilichakaa na kupelekea hali tofauti ya uzimikaji wa umeme.
Sasa hivi tuna changamoto ya upungufu wa umeme. Tumezungumza na balozi wa Norway kuweza kuangalia uwezekano wa kutokea waya mwingine kwa Pemba, lakini kwa Unguja. Tunajua serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kupitia TANESCO tunaendelea na stadi ya kuweza kuleta waya mpya mwingine mkubwa utakaochukua umeme mkubwa zaidi, lakini hii ni mradi mkubwa ambao unaweza kuchukua mwaka mmoja au miaka miwili.
Swala zima la msaada wa kuweza kutusaidia katika smart meters. Smart meters ambazo hizi zitasaidia kuweza kujua shida mbalimbali, kuweza kufanya urahisi kwa wateja wetu, kuweza kutatua matatizo kama vile ya kuweza kuelewa umeme umezimika au upo, vile vile kuwasaidia wateja kuweza kufanya online, yani ile kurecharge kama tunavyorecharge ving'amuzi vyetu pasi na kwenda katika sehemu husika za kununua umeme na mambo mingi ambayo yanapatikana kupitia mita kama hizi. Lakini pia kuna swala zima la zile mita za transformer. Tunaamini kwamba kupitia Hawa balozi wa serikali ya Norway watatusaidia, tuko nao katika mpango huo kuweza kupata zile transformer monitoring unit zinaitwa, ambazo zitakuja kuzimonitor zile transformer zetu.
The 50 years of collaboration in the energy sector between Norway and Tanzania. And we have worked on institutional cooperation, construction of hydropower, rural energy, support to female engineers. So and energy will be an important part also in the future, and we remain committed to continue to work on this also in Zanzibar. And this cooperation goes back to the 1970s, where we started with mapping Tanzania's hydropower resources. And since then, the cooperation has expanded to cover important aspects of electricity sector development. So as I said, competence building in individuals, in key energy institutions, and support to major transmission line projects and electrification of new areas. And the energy cooperation in Zanzibar goes back to the mid-1980s. And Norway has supported programs that strengthen and expand the electricity sector, both in Unguja and in Pemba.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.